Chukua nafasi hii kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza ndugu zao katika vurugu zilizotokea tarehe 29 na tarehe 30. Nyote mnakumbuka. Wakati ambao nchi yetu ya Tanzania ilijikuta katika matukio ambayo hayajawahi kutokea na hayafanani na utamaduni wa Mtanzania. Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza tunaungana na Watanzania wote kuwaombea marehemu wote wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wote wapone kwa haraka warudi katika majukumu yao ya kila siku. Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza tunapenda kuwapa pole wote waliopoteza mali zao, biashara zao, ajira zao na ambao wanapitia kipindi kigumu cha giza nene kutokana na kupoteza kipato ambacho kiliendesha maisha yao na familia zao ima wapendwa wao. Kwa wale ambao wamehusika na uhuni huu ama kwa kuchochea ima kwa kutekeleza matukio ya uhalifu wa miundombinu ya umma, wizi wa mali za watu na binafsi na umma, uchomaji wa moto majengo na magari na biashara za watu mbalimbali, Mwenyezi Mungu mwenye haki awape wanachostahili. Pikipiki. Ndugu wananchi na ndugu maafisa usafirishaji ndani ya mkoa wa Mwanza, watu wengi wamesema moja kwa moja maafisa usafirishaji tumehusika na machafuko yaliyofanyika. Niseme sio wote tuliohusika na machafuko hayo. Naomba nirudie. Ndugu maafisa usafirishaji na ndugu wananchi, watu wengi wanasema moja kwa moja tumehusika na mafuriko na machafuko yaliyofanyika. Niseme sio wote tuliohusika na machafuko hayo. Na kama machafuko hayo ndiyo maana na machafuko hayo ndiyo maana sisi viongozi na maafisa usafirishaji tuko hapa na tunalaani vikali matukio yaliyofanyika, na tusichukuliwe kuwa bodaboda ndiyo tuliohusika, na kama wapo waliofanya matukio hayo hatuungani nao mkono kwa namna moja ima nyingine. Ndiyo maana sisi bodaboda wote tuko hapa.